Msemaji wa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Vincent Magwenya, amesema kiongozi huyo anashauriana na viongozi waandamizi wa chama cha African National Congress ANC kuhusu tuhuma za kuficha uhalifu katika shamba lake la Phala Phala zilizoibuliwa dhidi yake mwaka jana. Kwa kuangazia kwa undani kabisa taarifa hiyo, tunaye hapa kwenye laini ya simu mchambuzi wa siasa za kimataifa Fortunatus Kasomfi kutoka South Africa. Habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za hapo, habari pia wasikilizaji wote.
Hapa mvua inanyesha, tumepata neema ya mvua ambayo kwa Tanzania tulikuwa tumeimisi, tunasema ama tumekumbuka kwa muda mrefu, lakini hii neema ipo na sasa hivi mvua inaendelea kutiririka huko nje.
Sifa kwake Mungu.
Amina. Naam, kama ulivyosikia hiyo taarifa hapo, Rais Ramaphosa huenda akafunguliwa mashtaka. Hii inamaanisha ndo amefikia mwisho?
Kwa ujumla mpaka hivi sasa sintofahamu imekuwa ni kubwa, na siku ya jana rais alifanya mkutano na watu wake wa karibu na ofisi pia ya rais katika mkutano wa siri, na kuto kuonekana kwake katika mkutano wa bunge kwa sababu alikuwa anatakiwa awepo katika kipindi cha maswali na majibu na ikaahirishwa. Hii moja kwa moja inaonyesha kwamba kuna sintofahamu na mtikisiko mkubwa sana katika joto ridi ya kiti cha urais hapa Afrika ya Kusini.
Na jana bungeni wameingia na Spika Ngakula ameshapokea ripoti. Inawezekana wakapiga kura ya kutokuwa na imani naye.
Mpaka dakika hii watu wengi wanaona kwamba rais anaweza asifike hatua hiyo, lakini katika kutunza heshima na utu wake yeye anaweza kutangaza kung'atuka pasipo kufika hatua hiyo, kwa sababu mpaka dakika hii wataalamu, watu wake, hata wadau, watu wake wa karibu wanasema hakuna sehemu ambayo rais anaweza kukataa. Na pia mtu aliyefikisha hii tume ripoti, mzee Sandile Ngcobo, ni mmoja kati ya majaji wakuu wastaafu. Sasa wanasema ni jaji gani ambaye katika sasa hivi anaweza kupingana na ripoti ya mtu mtaalamu wa masuala ya sheria na ufuatiliaji wa mambo zaidi ya huyu. Kwa hiyo kuna hali ya sintofahamu, lakini hata hivyo wanasema itakuwa ni ngumu sana kwa rais kupinga au kukataa au kusubiri mpaka hiyo kura iweze kupigwa. Ni kweli kwamba katika kura inaonekana dhahiri kwamba ikipigwa kura chama cha ANC kama kitasimama naye ni wabunge wengi sana kuliko vyama vya upinzani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anaweza akapenya, lakini je, hii ina afya katika uchaguzi ujao? Je, haya mambo ambayo yako wazi, kila Mwafrika ya Kusini amesoma ripoti hii na ameona kwamba kuna sehemu rais amekiuka nafasi yake ya kiti cha urais, amechanganya hapa biashara na nafasi yake kwa kufanya biashara akiwa katika kiti, lakini pia amechanganya masuala ya katiba kwa kuweza kuto kushtaki ile kesi baada ya kuibiwa. Lakini si hivyo tu, pia
Naam, Kasomfi. Kasomfi na kidogo naona mawasiliano hapa hayajakaa sawa. Tunaweka mambo sawa hapa, fundi mitambo ananiambia anaweka mambo sawa ili mradi tuendelee kuzungumza naye.
sana cha fedha.
Naam, ulitoweka kidogo hewani, tunaomba urudie kidogo ulipoisha.
Na nilizungumzia kwamba mbali na yote wanazungumzia ile fedha ya kigeni ambayo ilihusishwa katika hiyo biashara. Ni fedha nyingi ya kigeni, na je, iliingia katika njia zipi? Ilifuata mtiririko na mwenendo wa biashara za kawaida? Kwa sababu yeye anasema aliuza faru, aliuza nyati ambao ni kiasi cha 580,000 dola za Kimarekani, lakini fedha iliyoibiwa ni nyingi zaidi ya fedha hiyo. Kwa hiyo halafu pia wale nyati ambao anasema kwamba aliwauza bado wako katika hilo shamba la Phala Phala. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza hapa kuna kitu gani rais anakificha? Je, kuna biashara zingine ambazo anazifanya? Je, kuna fedha nyingi za kigeni ambazo anazishikilia na kuzifanya biashara zake nyuma ya kapeti? Kwa hiyo kuna mambo mengi yaliyo wazi ambayo yanamuweka wazi rais, kiasi ambacho watu wanasema akisubiri mpaka kura inaweza ikamletea matatizo zaidi, ikamuumbua na ikauharibu utu na uongozi na hata ile heshima aliyokuwa nayo, kuliko yeye akachukua maamuzi ya kung'atuka pasipo kusubiri hiyo kura.
Sasa kama akiamua sasa akaang'atuka, Akaondoka madarakani, atakwepa hili rungu la bunge?
Bunge sasa halitakuwa na nafasi ya kuweza kukaa chini kuweza kufuatilia sasa kwamba wanataka wanamhukumu nani au wanapiga kura ya ipi, isipokuwa sasa rais atakwenda moja kwa moja, bunge litaamua sasa, je, afunguliwe mashtaka? Sasa hapo itakuwa ni swala lingine, lakini sio mashtaka ya kumtoa katika nafasi ya urais, kwa sababu atakuwa tayari ameng'atuka. Isipokuwa sasa wataangalia, je, waendelee sasa katika kupitisha ili aweze kupanda kizimbani kutetea hili swala zima lilivyo, kwa sababu wale vijana ambao walikuwa wamekutwa katika hii kesi, inasemekana katika kuweza kuwanyamazisha walipewa kiasi cha randi 100,000 kila mtu ili asitoe neno lolote, japokuwa rais wa Namibia Hage Geingob anakataa kabisa kwamba hakuhusika wala hakuhusishwa katika hili swala, lakini Arthur Fraser ambaye ndiyo huyu jasusi wa zamani ambaye ni rafiki wa karibu kabisa wa Jacob Zuma anasema kwamba kulikuwa kuna mabadilishano na maelewano ya kikawaida, yani tunasema personal exchange ya Rais Hage Geingob na Rais Ramaphosa ili awalete wale vijana ambao waliingia wakateswa. Sasa hilo tena ni swala lingine kwamba waliteswa, walipokubali kuhusika kuhusu wizi huo, wakaambiwa sasa baadaye kwamba jamani, sasa hata kama watachukuliwa hatua zaidi itaweza kuwa tatizo, kwa hiyo tuwaachie. Ndio wakapewa ile rushwa.
Kama kunyamazishwa.
Kwa hiyo tena rais hapo alihusika tena katika kutoa rushwa. Unaona, kwa hiyo kuna kesi nyingine, ni kesi baada ya kesi. Kwa hiyo ana kesi za kutosha tu ambazo wanasema katika kifungu cha 34 mabano A cha katiba katika masuala mazima ya rushwa, moja kwa moja rais haepuki hilo. Kwa hiyo kuna hali ngumu sana kwake.
Na kwa hili sasa, kashfa kubwa kama hiyo ambayo moja kwa moja imeanguka kwa rais, inaiweka hali gani, katika hali gani nchi hiyo, hususan alivyoingia madarakani yeye alikuwa na sera yake ya kutokomeza rushwa, alafu inaonekana yeye ndio kinara wa jambo hilo. Nchi iko katika hali gani sasa hivi?
Kwa ujumla hivi ninavyozungumza, chama cha wafanyakazi COSATU pamoja na chama cha kikomunisti SACP, hawa ambao ni tunasema ni katika siasa ya hapa, hivi vyama huwa vinatoa mlengo kwamba vitaunga ANC au vitaunga chama kipi. Tayari hivi vyama vimeonyesha kwamba kusikitishwa na hili swala. Bwana Edwin Mkhize ambaye ni katibu wa COSATU upande wa KwaZulu Natal anasema nguvu kubwa walioitumia mwaka 2017 kuhakikisha kwamba anakwenda katika nafasi ya kiti hiki imewatumbukia nyongo na wamesikia huzuni kubwa, hawajui sasa wasimame wapi, kwa sababu mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye alionyesha nia na madhumuni ya kupambana na rushwa, lakini sasa yeye ameonekana kwamba ndiye kinara na hakujali yoyote yale, na hata wenyewe wanadai kwamba katika masuala mengineyo, ukikumbuka hata katika hii May Day, siku ya Mei Mosi, alikuwa akitaka kujaribu kuongea, ilishindikana kwa sababu watu walipanda katika jukwaa kumkataza.
Naam.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba tayari alikuwa ameshaanza kuwa hakubaliki kwa namna moja au nyingine sehemu fulani fulani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hivi tunavyozungumza asubuhi hii, tayari vyama vingine vya wafanyakazi, yani kuna hii washirika wengine wote wanaunga mkono kuto kumwamini. Kwa tayari nchi imekuwa tuseme kwa namna moja au nyingine, rais ameelemewa, yani kila lililo zito lingali katika mabega yake. Sidhani kwamba anaweza akachukua siku mbili tatu kabla hajatoa maamuzi. Leo hii NEC pia watakaa kikao maalum kuangalia nini hasa waweze kutoa tamko lao. Ukikumbuka hata mzee Jacob Zuma alikuwa katika hali kama hiyo baada ya kuhusishwa katika masuala ya rushwa na matumizi mabaya ya ofisi, na baadaye chama ili kuweza kuepuka, kwa sababu zimebakia siku chache, tunasema wiki mbili tu, siku takriban 14 ili kusudi waingie katika kuweza kumteua nani aweze kupeperusha bendera ya chama chao. Hii ni wakati ambao sasa chama cha ANC kinatakiwa kuelezea au kuonyesha msimamo wao dhidi ya shutuma au suala lingine lolote ambalo linakipaka matope chama hiki kikongwe chenye miaka takriban 110.
Na bila shaka Ramaphosa anaweza asipate nafasi sasa ya kuwania muhula wa pili kwa haya ambayo yanayoendelea sasa hivi.
Kwa mujibu wa picha inavyoonekana itakuwa ni ngumu, lakini pia hata huyu mtu wa pili ambaye katika kura alifukuzana na mzee Ramaphosa, nazungumzia Zweli Mkhize, waziri wa zamani wa afya. Huyu naye pia ana kashfa ya digital vibes ambayo tena ndani yake, kama unakumbuka, katika yale manunuzi ya vile vifaa tiba vya uviko 19, waziri alihusishwa katika ile kashfa. Kwa hiyo chama kinaonekana kwamba kingali katika mvurugiko mkubwa, na viongozi wake wengi wamekuwa wakihusishwa katika hizi kashfa za hapa na pale ambazo ziko wazi kabisa katika jamii, na haya ndio yamepelekea mpaka katika mtazamo vyama vya upinzani vinaangalia kama hii ni nafasi sasa kuweza kupenyeza turufu yao na kuwaeleza wananchi kwamba hiki chama kimekuwa na watu ambao si watu wenye nia njema na serikali pamoja na nchi, bali ni watu ambao wapo kwa ajili yao.
Naam.
Na anasema hii amana ya nchi iko ndani ya chama ambacho kina wafuasi wengi, lakini hawa wafuasi wengi wasitupeleke katika tatizo kama hili. Mzee Thabo Mbeki hakumaliza miezi 8 ya urais wake, akaja Jacob Zuma naye akakumbwa na mambo kama haya. Lakini sasa huyu yeye hajamaliza hata msimu, yani ile wanasema awamu ya kwanza hajamaliza, ili kwenda ya pili anakutana na hili.
Ya kwanza.
Je, watu mnaonaje hiki chama? Kwa hiyo kuna mengi ambayo yameshaanza kusumbua katika vichwa. Wengi wamekiona kama hiki chama sasa ni chama ambacho hawa watu wamekipoka. Kuna makundi yamepoka, yanataka kukiweka chama kama mikononi mwao, kwamba wao na watoto wao na vizazi vyao ndio vinaweza vikaongoza na kuweza kuipeleka nchi katika njia wanazotaka wao. Kwa hiyo ni chama, yani kwa ujumla kuna vurugu kubwa.
Nikushukuru sana.
Naam.
Asante sana.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.